Nimekuta ni shirika kubwa, na ukubwa wa shirika unapimwa kwa kazi wanazofanya. Kivulini wanafanya kazi kubwa, haijasimuliwa vizuri. Sio watu wa kupiga kelele, wao ni kazi. Nilianza tangu nikiwa waziri wa afya, nilienda kuona Kivulini imejenga nyumba kwa gharama nafuu huku huku Mwanza, nikaenda nikazindua baadhi. Kwa kweli nilibarikiwa na hilo jambo, nikasema light teknolojia hii inayotumika kupitia shirika lenu ikafahamika na wengine wakafanya, tusingekuwa na nyumba ambazo zina hali mbaya sana kwenye jamii. Lakini kazi hii haijasemwa vizuri kwa ukubwa wake. Natamani siku moja tutafute strategy ya kuweza kuelezea kazi za Kivulini. Lakini nikaenda kwenye mpango wa ujenzi wa masoko ambapo ndani yake kuna mipango ya ECD kunyonyeshea sokoni kule Mwanza, nikawaona Kivulini.
Kunyonyeshe, ni kweli.
Nikasema mbona haya mambo hayasimuliwi jamani, yatasemwa na nani?
Ndio.
Lakini tukaenda kwenye kamati za kijamii zile za kutokomeza ukatili wa kijinsia na kwa watoto, tukaita kamati za Mwanza pale mjini za kutosha, wakaongea habari za Kivulini. Kama haitoshi, juzi wakaniambia njoo uone kazi yetu nyingine tunayoifanya, toleo jipya kabisa ya kushirikisha washabiki wa mpira wa miguu timu za Simba na Yanga wabebe ajenda ya kupambana na kutokomeza ukatili. Hapo ndo nilichoka kabisa hiyo mbinu, maana sijaikusikia. Ni ubunifu mkubwa, na niliona mwitikio ulivyo mkubwa kwamba unapogusa michezo, watu wanapenda michezo wengi sana, mwitikio unakuwa ni mkubwa. Kiwaelezea na dhana ya uhitaji wa kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa watoto, wakaitikia kwa mwitikio wa nguvu ile ile, basi ujue ile jamii iliyoko pale moja kwa moja imemalizana na hilo tatizo. Niliona mwitikio huu kuanzia Mara, tulienda Mara kule, ilikuwa ni Tarime,
Eh,
tukafungua matawi kadhaa, tukafanya mkutano mkubwa kupitia kuunganisha michezo na masuala ya maendeleo na ustawi. Tukarudi tukaja Magu, nikaona ile nguvu kubwa, tukafungua matawi kadha wa kadha. Kwa kweli niliona Kivulini ina mambo mengi ya kusimulia makubwa, ila hayajasemwa. Mimi nitatoa hata ziara zangu tatu kwenye mpango wangu wa kuelekea huko Juni, nikijaliwa, mniambie twende wapi tukafanye nini, ili kwanza tupaishe sauti ya uwepo wa Kivulini na kazi zake ambazo imezifanya, hebu tukazisimulie.
asante. Asante. Inshallah. Sawa. Sawa.
Hata mashirika mengine machanga yataiga kwamba mbinu inayojibu mwitikio wa wananchi ni ile community mobilization ambayo iko enhanced na masuala ya michezo, sanaa pamoja na matatizo yetu, watu wanakuwa na usikivu mkubwa zaidi. Kwa hiyo nisiwe mwongeaji sana, mimi niseme natambua kwa ukubwa unaostahili kazi yenu, ushirikiano wenu. Tuna jukumu moja tu la kuisemea Kivulini ili isikike, iendelee kupata ufadhili, kwa sababu kazi zake yani ziko kwenye jamii huko, yani huko kwenye jamii zipo zinaonekana, huwezi ukapapasa. Ni kati ya mashirika yanayofanya kazi vizuri. Niwatie moyo, kazi ya kucheza na jamii sio kazi ndogo.
Nichukue fursa hii kipekee kwa niaba ya shirika la Kivulini kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Dr. Dorothy Gwajima kwa kutenga muda wake na kufika kutembelea ofisi zetu za Kivulini. Kwa kweli ni jambo linalotutia moyo na linatutia ari mpya kuona kwamba serikali kwa namna ambavyo tunachangia. Dhamira ya Kivulini ni kuchangia utekelezaji wa vipaumbele na sera za serikali, na tumekuwa tunachangia kikamilifu katika utekelezaji wa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, na waziri amefika katika shughuli zetu katika mikoa mbalimbali, amejionea. Lakini leo kwetu Kivulini ni faraja, heshima kubwa, lakini itatupa ari kubwa ya kuendelea Na namna ambavyo serikali inatambua mchango wetu. Dhamira ya serikali kama yalivyo mashirika mengine ni kuchangia jitihada za serikali za kuwaletea watu wake maendeleo, na tunajua eneo hili la ukatili dhidi ya wanawake na watoto linakwamisha jitihada hizo nzuri.